Wameamua vile kuwekeza kweli kweli. Ukiangalia hata mpira wanaocheza vipaji ndio kwao kule, lakini wameonyesha kwamba wao safari hiyo wameamua kweli kweli. Karibu.
Kuamua, unatathmini vipi katika kuamua?
Nimeona jinsi soka mara kwanza wakiingia na kula hamsa, wakula thalatha, safari hii kwa nadra sana ukiona wakitandikwa hivyo na ushindani wanaoonyesha uwanjani.
Na kwa maana ya idadi ya mabao hajafungwa mengi.
Yes.
Okay. Lakini kwa idadi ya timu ambazo zimeingia mpaka hatua ya nusu fainali
Bara ziko vizuri.
ziko tatu: Azam, Singida na Mungo.
Namungo ya.
Kutoka Zanzibar ni Mlandege peke yake.
Ya.
Maana yake still timu za Tanzania bara ndio zimefanya vizuri.
Bado imefaa vizuri ya.
Lakini pia mwaka huu hakuna wageni waalikwa, eh?
Safari ya kuwepo.
Wageni waalikwa kutoka Uganda wale, Komoro, Kenya, safari hii hawapo.
Uganda mara kwa Komoro walishai kujaga. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kupitia mashindano ya mwaka huu ya Mapinduzi ni kwamba giant team kutoka Tanzania hususan hizi timu mbili zilipeleka timu kwa ajili ya kujaribisha wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza katika ligi, huku wakiangalia kwa tathmini pengine katika kuanzia mzunguko wa 20 pamoja na mashindano ya kimataifa. Lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwa wanaangaliwa, je, hawa wanaweza wakaendelea nao ama wakaachana nao.
Ndio.
Unaweza kuona mfano kama Young Africa anakuwa anamtathmini mtu kama Lazarus Kambole, mtu kama Ikuba. Kwa upande wa Simba bado alikuwa na mashaka na mtu kama Okwa. So nafikiri baada ya haya mashindano ya Mapinduzi, makocha wamejiridhisha kabisa kwamba kitu gani wachezaji hawa walichonacho technically, tactically na wanaweza wakaofa kitu gani katika timu. So ni wakati mzuri wa wao kujitathmini. Sishangai timu hizi kuondolewa kwa sababu the rest team ni kwamba walikuja katika mashindano ya Mapinduzi wakiwa na lengo la kubeba kombe. Ukiangalia Azam hawana kombe ambao wanapigania zaidi ya FA na ligi. So Mapinduzi ni sehemu ya wao pia kwenda kuonyesha umwamba wao.